Lakini huu ugonjwa kwa huku Afrika sio common sana na haujaripotiwa sana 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 upande wa Afrika Kaskazini, Tunisia, Libya na huko nani, na huku upande wa hapa kwetu matukio hayajaripotiwa sana, na hapa kwetu hili tatizo linaonekana huku Micheweni Pemba, na pia ugonjwa hauko kila mahali. Tunasema uko focalized au localized, kwamba ni baadhi ya maeneo ambayo yana hilo tatizo. Na sababu kubwa ambayo nafikiria kwamba ni kwa nini uko focalized ni kwamba kuna baadhi ya familia ambazo wanakuwa wanaoana moja kwa moja, kwamba unakuta labda wajomba, shangazi wakiona sasa ndio unakuwa na uwezekano wa kukutana na vile vinasaba vya aina hiyo vyenye hicho kinasaba ambacho kina nani. Kwa kukuta mama anacho na baba anacho, anazaliwa mtoto ambaye anakuwa na tatizo. Kwa hiyo sasa ataendelea kuwa na matatizo, lakini kikubwa sisi tunachotakiwa kufanya ni kumkinga yule mtoto asiweze kupata tatizo. Na tunamkingaje sasa? Kwamba kuna aina za mafuta au krimu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kumsaidia asiweze kupata tatizo, na pia kumzuia, kwa sababu tatizo kubwa ni uwezekano, tatizo kubwa ni mwanga wa jua, na tukiweza kumkinga, anavaa nguo za mikono mirefu, tunampaka hiyo krimu kwa ajili ya maeneo yanayobaki, tunamvalisha kofia, alafu tunahakikisha kwamba anavaa miwani ya kuzuia kwamba ile mionzi ya jua isiingie machoni. Kwa hiyo inaweza kumsaidia sana akaishi muda mrefu asiweze kupata matatizo yoyote.
Asilimia kubwa ya huu ugonjwa unajitokeza kwenye uso na kichwa. Kwa hiyo vile vidonda vinakuwa, mwisho wa siku mtu anapata kensa. Sasa kweli hauna tiba na ni wa urithi. Njia kubwa ambayo inasababisha ni kwamba kunatokea tatizo katika vinasaba. Kuna tatizo katika vinasaba. Tunasema ndio maana tukasema ya urithi. Kwa hiyo tatizo linatokea katika vinasaba. Kwa hiyo njia kubwa ya kujikinga ni mgonjwa mwenyewe pamoja na wanaomshughulikia yule mgonjwa kumkinga na mwangaza wa jua, kwa sababu kila akipata mwangaza wa jua basi na tatizo la mgonjwa linaongezeka. Kwa hiyo ndio maana tunatoa rai kwa wanajamii au kwa watu ambao wanamshughulikia mgonjwa kumlinda mgonjwa kwa jua, kumpa kofia, kumvisha miwani, lakini pia kumvisha nguo ambazo atahakikisha kwamba huyu mgonjwa hapati jua mwangaza.
Mimi sasa watoto wangu bado wanaumwa, lakini wanaona fumana kidogo. Nimepata ushauri nasaha kwa madaktari wengi, wakanielekeza namna ya kukaa nao. Kwa hivyo ule ushauri nasaha unanisaidia. Maswali yale ya kishirikina nimeondoa kabisa, maana imani na yakini ilinijenga, kumbe si maswali ya kishetani. Kwani nimekuta watoto kutoka sehemu mbalimbali ambao kwa wana ule ugonjwa, na akaonyeshwa picha za watoto kutoka nchi mbalimbali wana ule ugonjwa. Sasa ukiniambia kwamba shetani siamini. Unasema wakati shetani wetu wa hapa na kule na Chingwea na kona wakuta watoto na wao wafika huko. Kwa hivyo haiji hiyo. Lakini wengi tuliona watoto tutaona kwamba tayari tushakuwa maji ni watoto wetu. Kwa hivyo la tusumbua, twasononeka rohoni mwetu. Kwa hivyo ushauri nasaha unahitajika, lakini pia na misaada kwa watu hawa watoto hawa yahitajika ya hali na mali. Maana ukipata wale, nguvu yako ya kuzalishaji inapungua, unakuwa sehemu moja itabidi kwa vyovyote unahudumia watoto wale wagonjwa. Hawana mtu nyumbani kwako wewe, labda wana familia ndio wajao, kwa kuwa hawana budi watakuonea haya. Lakini watoto hata majirani wengine wale wamekuwa watoto wale majirani kuja kuwasalimia wana shida, wana kama kwamba yataambukiza.
Nipate ile dawa ikisha vile kisha muosha tu mpate nitie hivi awe hatoi ile harufu tu, lakini mpaka sasa hivi shinda. Kwa hiyo ninayo hayo hapo, na huyo watatu.
Mimi toka nafikiri na mwaka karibuni mwaka wa 25 mpaka hivi ninavyokuambia sasa hivi, kila baada ya miezi mitatu naenda hospitali Muhimbili na kliniki ya watoto wangu hawa. Wawili nimeshazika, sasa hivi kuna mmoja hana haoni kabisa hata jicho moja, kuna mmoja wa kiume ana jicho moja. Nimerudi juzi hospitali Muhimbili. Kwa hiyo naomba serikali tuangalie sana kwa hili. Yaani uwezo wetu ni mdogo takriban sasa hivi, kama nilivyosema mwenzangu, ule uchumi sasa hivi kusema kweli tumeshindwa kufanya kazi hata moja, kusema kweli hatufanyi.
Tupate ile riziki ya kula tunala watoto kule nyumbani, lakini kuwahudumia sasa hivi sababu tutashindwa.
Uone kwamba wale watoto wana haja ya kupatiwa haki zao za msingi kama watoto. Na watoto walikuwa wanasoma, sasa hivi tumeona wasisome. Wasisome kwa sababu gani? Wanakuwa wanatengewa. Hili suala lipo mkurugenzi. Watoto wale wanakuwa na two discrimination. Wanaonekana kwamba pengine kwamba akikaa naye anaweza akamuambukiza. Kwa hiyo ni jambo ambalo hadi wale walimu ambao wako katika maeneo ya wale watoto, ipo haja ya walimu nao wale kupewa mafunzo. Wale walimu wanahitaji kupewa mafunzo, lakini na wale wanafunzi wafahamu kwamba wale wanakuja pale kwa ajili na wao kupata haki yao ya msingi kama watoto. Niseme kwamba tusiwaeke nyumbani, tuhakikishe kwamba tunawapatia yale mazingira ambayo wanahitaji kufanyiwa ili na wao waweze kupata haki zao za msingi kama watoto.
Ni kweli mtu anayekaa tu katika mazingira haya itahitajika kwamba apate angalau chakula cha kutosha, na kama chakula hakipatikani vizuri itakuwa ugonjwa unaendelea, kwa sababu bila immunity tunasema kitaalamu magonjwa mengi yatakuwa yanajitokeza. Kwa hiyo nadhani bado tutakaa pamoja tuone kwamba hawa ambao wameathirika tuone kwamba tunasaidia nini.